Mtoto mmoja amefariki dunia huku watu watano wakijeruhiwa baada ya treni ya abiria kupata ajali katika eneo kati ya Mkalamo na Mvave wilaya ya Pangani mkoani Tanga. Ajali hiyo imesababishwa na treni ambayo ilikuwa inatoka Arusha kwenda Dar es Salaam ilipata ajali Jumapili Januari 16, 2022 saa 10 alfajiri. Taarifa iliyotolewa na mkuu wa kitengo cha uhusiano wa shirika la reli Tanzania TRC Jamila Mbaruku imesema kuwa treni ya abiria yenye injini namba 9022 imepata ajali majira ya saa 10 alfajiri kati ya Mkalamo na Mvave wilaya ya Pangani mkoani Tanga Januari 16 mwaka 2022, imesema taarifa hiyo. TRC imesema kuwa treni hiyo ilitokea Arusha Jumamosi mchana kuelekea Dar es Salaam ikiwa na mabehewa 14 zilizobeba abiria 700 huku mabehewa matano yakipinduka. Ilipofika eneo lililopo kati ya Mkalamo na Mvave kilomita 88, behewa tano zilipinduka na nyingine nne kuacha njia na kupelekea majeruhi watano, ambapo wanaume ni watatu, wanawake wawili na kifo cha mtoto Hassan Lugano mwenye umri wa miaka 7. Taarifa hiyo imesema majeruhi tayari wamepelekwa katika zahanati ya Mkalamo kwa ajili ya kupatiwa matibabu na wanaendelea vizuri, huku shirika likiendelea na utaratibu mwingine kurejesha huduma za usafiri. Shirika la reli linaendelea kufuatilia kwa karibu kufahamu chanzo cha ajali ili kuchukua hatua. Aidha, shirika linatoa pole kwa familia ya marehemu na linaombea majeruhi wa ajali wapate nafuu mapema ili waweze kuendelea na majukumu ya kujenga taifa, imesema taarifa hiyo. Kutoka Daladala News, mimi naitwa Saidi Egadson Saidi.